Unakuwa na maono, lakini kuna adui anainuka kwenye maono yako. Je, adui huyo ni nani kwenye maono yako? Wajue adui wa maono. Adui wa kwanza, marafiki wabaya. Marafiki wabaya. Adui wa maono ni marafiki. Watu wa Mungu, tunaambatana na marafiki wabaya. Nimetoka kuwaambia, mtu mwenye maono ni mtu ambaye anachagua nani wa kuambatana naye, nani wa kusimama naye, nani wa kuwa karibu naye. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anachagua marafiki. Kwa hiyo ukijiona wewe kila mmoja na rafiki yako, jua kabisa kwamba wewe kwenye maono yako kutimiza ni kazi sana, ni changamoto sana, kwa sababu umeambatana na watu wengine ambao hata sio sahihi. Kwa hiyo adui wa kwanza wa maono ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi pia hata kanuni moja huwa natumia. Huwa natumia kanuni moja ya kutengeneza urafiki na mtu. Kwanza huwa naangalia marafiki zake. Yaani mimi nikitaka wewe mtu huwa karibu wangu, lazima kwanza niangalie marafiki ulionao. Yaani unaambatana na kina nani? Ili niwe karibu yako, lazima kwanza nijue wakina nani wanayekuzunguka. Kwa sababu mtu ambaye ana maono makubwa, mtu ambaye anajua ni wapi anakwenda, lazima atatembea na marafiki ambao wako vizuri, wana maono, wana mipango. Hata mkikaa mnajua mnazungumza jambo la msingi. Kwa hiyo watu ambao wataweza kusababisha usiweze kufanikiwa kwenye maono yako ni marafiki. Huwa tunaambatana na marafiki ambao hata yani inaweza mkaamka asubuhi mpaka jioni hakuna jambo hata moja aliyokuambia la kujenga kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunajua. Lakini hii na yenyewe sio shida, kwa sababu hivyo unavyoambatana na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako au watu ambao hana maono, maana it means na wewe mwenyewe si hauna maono. Si ndio? Maana it means kama ukiwa na maono lazima uchague marafiki. Lazima uchague marafiki. Kwa kama mwenyewe pia ukijiona unaishi na marafiki ambao hawajakushauri kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna neno lolote la thamani ambalo umekwambia, hakuna jambo lolote la msingi ambalo umekwambia, jua hata wewe mwenyewe hauna maono. Kwa sababu ndio maana umechagua marafiki wasiokuwa na maono, marafiki wasiojua wapi anakwenda. Kwa hiyo wewe mwenyewe jitafakari, marafiki ulio nao, je, ni marafiki ambao wanakujenga? Je, ni marafiki ambao wanakupa hatua kwenye maisha? Au ni marafiki tu ambao wapo wapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufanye sana assessment ya marafiki tulionao.